Jumanne tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka 2021. Hii leo tutazungumza kauli moja tu, ndondi, ndondi, ndondi. Maanake wanandondi walikuwa wameshiriki katika mashindano ya Belgrade kule Serbia, lakini hawakufanya vizuri sana. Ukizungumza nao pembeni, wanasema kwamba wamerejea hapa nyumbani na kapu zima la mafunzo. Je, mafunzo haya ni yapi? Na baada ya kusuasua katika mashindano ya ndondi kule nchini Serbia, je, tutarajie nini? Maanake pia kuna vipusa wanajiandaa kwa ndondi ambazo zitaandaliwa kule nchini Uturuki. Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani katika mitandao ya kijamii na kuuliza kauli inafungamana na timu ya Barcelona ama Waespanyoli wanasema Barcelona, hususan kwa sababu hapo jana walimzindua kigogo wao Xavi Hernandez kama kocha mkuu wa vigogo hao wa soka duniani Barcelona. Na kuuliza basi katika mitandao ya kijamii, je, wahisi kwamba Xavi Hernandez atakwamua klabu hiki cha Barcelona kutoka katika minyororo ya matokeo duni ama kitumbua kitaingia mchanga? Sema nasi mpenzi mtazamaji, mitandao yangu, anwani zangu ni zile zile tu, @HassanJuma, Bahaji ni @BahajiAhmed. Makala kama kawaida ni Alama Reli Zilizala Viwanjani. Katika utangulizi wangu nilisema kwamba leo tutazungumzia kauli ya ndondi, ndondi, ndondi. Ndio maana basi najumuika na mwanandondi ambaye yeye hushiriki katika uzani wa fly, yani uzani ule mwepesi, uzani wa unyoya. Alikuwepo katika mashindano yale ya Belgrade kule Serbia. Tueleze tu mawili, ni si mwingine bali ni David Karanja. Tueleze mawili matatu kuhusiana na mashindano hayo ya Belgrade. Karibu sana Karanja katika makala ya Zilizala Viwanjani. Mambo vipi?
Poa sana. Kwanza nashukuru kwa hapa. Nashukuru God kwa kuni help. Tulienda trip tukarudi. Ilikuwa poa.
Sasa wajua wengi wenu nyinyi wanandondi huwa mna majina ya utani utani. Kuna jamaa labda anaitwa kama Sugar Ray, Duncan Kuria. Huwa tumjua, tumfahamu kama Sugar Ray. Jina la utani lile. Si wewe jina la utani, una jina la utani ama?
Mi nina mob sana. Lakini ile yangu kutoka nikiwa mdogo ni Monk.
Sema bwana. Monk. The Monk mwenye The Monk. Kwanza baada ya kupata mwaliko kwamba mtakuwa mnashiriki katika mashindano ya kimataifa, hadhi ya kimataifa ya ndondi kule Belgrade, jiji la Belgrade nchini Serbia, ulijisije Monk?
Nilisikia poa, nikaona ni opportunity poa. Kwanza hiyo game ilikuwa na prize sana, nikaona ni God sent opportunity kwa hapa kwa hiyo team. Nikajitayarisha poa na game nilifight poa, hata kama ni losing split decision ilikuwa 50-50. Hata mimi ningepewa game hakuna mtu angeteta ati nimeonewa, ilikuwa tu 50-50. Kwa bahati mbaya kompe yeye.
Upinzani ulikuwaje? Manake mabondia hapa nchini bwana hawakufanya vizuri, nyote tuko tunafuatilia bwana, poteza tena, ampoteza tena Monk bwana, mambo yalikuwaje kule?
Mambo yako poa pande yetu, lakini tuliona mali tunafaa turekebishe, nini tunafaa turekebishe katika zoezi.
Ni Mpenzi mtazamaji, nazungumza na mwanandondi David Karanja ambaye ni wa uzani wa